Because sasa since wewe ni DJ huko kwenu hiyo sides, kuna kuanga na kitu inaitwa disco matanga. Ushai attend?
Disco matanga.
Ah.
Like tuseme kucheza kwa disco matanga, like kitu kama
Kwanza ku attend alafu peke sasa ku host ku mix kwa DJ Matanga.
okay. Kuattend, siwezi kataa nisha attend. Hiyo nisha attend, sure.
Ehe. Nataka sasa utuchapie story kwanza hiyo ya hiyo event inaendanga aje? Mzee amedai leo. So kwenu kwa village kuna matanga. So vijana wote wanaitana, how does it go?
Historia ya disco matanga na huko funny, inakuwaga funny sana.
Hmm? Tunataka tujue story.
So unajua hii ina happening hivi. So mnasikia, yeah, actually kitu ubamba sana hata si ile yenye iko mtaa yako.
Mali ujulikani.
Ile yenye iko mbali, ile like unafuatanga tu hiyo music, hiyo ndo unataka, unasema iko mbali msee. But tu like mnapenda tu hiyo kubanju unacheki.
So mkiingia kwa hiyo village hata kama mjulikani, yani kwa hiyo boma sasa mnakaribishwa tu
So unajua sasa hapo inatanga story mob, kuna venye mnaweza collide, like kama mmeenda huko hivyo obvious.
ama
Pale mmeenda kuchokozana ni mademu. So obvious wale wasa huko hivyo pia wakwange tu wamewacha tu hivyo, hawezi bambika.
Hawatabambika.
So pale inakuanga umeenda, ukienda pia uko umejipanga, unajua hizi ndio maana inaitwa disco matanga. So pia uenda tu umejipanga fiti juu anytime, so kitu yote inatokea.
Uko
Ile vita inatokea, hiyo ndio kitu happen sana.
vita inaweza come. Watu wanapigana.
Na vita juu utacheki msee pale na kademu hivi.
Wewe pia umemezea.
Unasema umemezea. So msee akipotea hivi kidogo, so umejipeleka.
Eh.
Maybe umemuitanisha hivi, umempeleka kando hivi kidogo, hey, kidogo umeonekana na wewe si wa huku.
Vita.
Sasa unajua kwanza kitu mbaya tu wewe si wa huku.
Eh.
Bro, venye unaweza fanyiwa, hawezi penda. Hawezi penda.
So lazima uende na crew yako.
Enda na crew yako.
So sasa hiyo umekuja sasa hip hop.
Umechangiona. Unakuja hip hop, unataka kuwa hiyo class, yeah. So ilifika form 3. I think ndo niliona z. Mimi yo napenda music lakini this is not my thing.
Oh.
Yeah, napenda music but this is not my thing.
Ama ilikuwa crowded. Unajua pia high school kila ama ndile tu ulifeel mimi si
Ama okay, si hata ilikuwa clear. Yeah. Nilifeel tu hisi kitu yangu juu kuna time niliattend event fulani na nilicheki venye kuna DJ alikuwa hired. Kitu alifanya actually si ati niliattend. Huyu DJ alikuja shule yetu, yeah.
Event fulani.
Yeah, ilikuwa event fulani. So venye alifanya pale mambo zake bro, mimi nilikuta tu nikasema actually hii this is what I want.
That's what I want.
Hata after event nakumbuka nilienda kaongea na yeye, tukabonga tukabonga. Ni kitambo bado nakumbuka kila kitu aliniambia. Actually alikuwa anajiita DJ Flex. Sijaimfuatilia hivyo, so sijui venye anaendelea.
Vile aliendanga. Yes, good people manze, welcome back manze, na tunafurahia sana tukikuona hapa umekuja kuwatch hii episode manze. Hapa ni Red Music Studios na hii ni ile story yetu tunachapanga hapa inaitwa Stories and Struggles. Mimi naitwa Stemaji na mnajua zile vile si ufanya, tunaita wageni hapa wanatuambia story zao, tunaona vile tunaweza learn. So leo niko na mgeni na kama kawaida wacha tu introduce tusikize story zake.
Wazi wazi, thanks manze. Hapo hivi uko na King Cyco na niko hapo hivi kwa story man. Yeah.
King Cyco.
King Cyco.
Hiyo jina inakaa, kuna msee mwingine anaitwa hiyo jina Cycle. Ni Ben Cyco.
Oh yeah, kuna Ben Cyco. Actually huyo ni msanii wa gospel.
Eh.
Yeah.
Aha, mbona Cycle?
Actually at first hii jina najua unataka nikwambie mbona nilichagua hii jina Cyco, right?
Eh, mimi anzia hapo.
Okay, so nimegrow nikisikiza Christ Cyco. Before Ben Cyco akuwe peke yake aende solo, walikuwa 3. Walikuwa wanapiga gospel, yeah.
Oh. Walikuwa group?
Yeah, walikuwa group.
Ilikuwa inaitwa?
Ilikuwa inajiita Christ Cyco.
Oh, I think okay.
Yeah, Christ Cyco. So unajua story ya group na kuna vitu happen happen. So maybe kuna wase wana grow, kila msee ako na anaenda kivyake, like kila msee anakuanga na kila mtu anakuanga na nini yake, kila mtu anakujanga pale na different nini, yeah.
Ya, watu wana grow. Eh. Naenda kivyake. Yeah. Eh, wengine wanaenda shule. Goals zina change.
Goals zina change actually.
Interest.
Sure. So after wametokana, actually Ben Cyco ndo alibaki amestand na akaendelea.
Yeah. Yeah. Hadi sasa yako na podcast I think.
So yeah, bado ako na podcast actually. So jina ya ID mi naitwa Benja, like Benjamin, of which bado naitwa Ben, right?
Oh, yeah.
Naitwa Ben. So hii Cyco penye ilitokea actually nilipewa na beste nikiwa back then in Kole. Yeah, time nilikuwa nataka nianze story na DJing. So nilikuwa najiuliza, hey, nimeshaingia academy nini nini, nafanya hii story lakini sasa nitajiita nani?
Oh.
Yeah.
So ndo huyu best yangu actually alikuwa ananiambia jina Benja ati naweza iweka from niweke yani from reverse. Ah, nikaona hiyo haiendi.
Eh.
Like kama Ben ati ikuwe Neb ama kitu kama hiyo.
Ilikuwa Njabe. Eh, eh.
Kwamba iwezi. Ndo mwingine akakuja na idea.
Mm.
Kuna huyu jamaa ni Ben Cyco pia ako kwa industry, like ako ni artist.
Mm. Na wewe ni Ben.
Na mimi ni Ben.
Mm, haitaweza.
So mbona ni hiyo Ben nitoe na nibaki na Cyco.
Oh.
So nijiite DJ Cyco.
Ama ungejita tu DJ Cycle.
Yeah, DJ Cyco.
Yeah, iko fiti. Eh, kama Mr.
But hii si Psycho ya P.
T wako wengi.
Unajua ile ya P ni ile ya Mgoroki, yani ule jamaa crazy msee.
Eh.
Sijui unaelewa.
Tena kuna mwingine?
Like si unajua Psycho, nikisema Psycho msee atadhani nasema hiyo Psycho ya P.
Eh. Oh.
Yeah, hiyo. So hii ni ya C, C Y C O.
Oh, watu wako Cycle wenye wamenini.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni fit. So wewe ni DJ.
Yeah, mimi ni DJ.
Na umemention ulikuwa academy.
Yeah, nimekuwa academy.
Ulikuwa academy gani?
Kuna hii academy inajiita Cube Events, like ni bado ni sound, ni ya sound na bado wanafanya hizo stories zote, wako na academy.
Mm. Mm.
Wanaweza provide sound, stage na hizo vitu zote, lighting kwa events.
Mm. Mm. Iko wapi?
Yeah, hii iko Kakamega.
Oh.
Yeah.
So DJing ulianzia Kach.
DJing nilianzia Kach.
Mm. So we nini, we ni mzee wa Kach? Umelelewa huko?
Ah, nimegrow Kach na Busia na partly pia Mombasa.
Mm. Okay.
Yeah.
So we ni Mluya.
So mimi ni Mluya.
Mm.
Yeah, sure.
Kuna historia ya Raila inaendelea sasa hivi la amenyuria. Niliona Natembeya ali offer 15 bulls. Umeona hiyo story?
Yeah, 15 bulls. Yeah.
Na 15 bags of maize.
Yeah.
Why 15? Hiyo ni culture gani?
Okay, ati why 15?
Eh. Mbona alisema ni 15 bulls, si 16 na si 11? Eh.
Actually hapo sina ile like ye mwenyewe maybe anza kuwa alikuwa
Mm. Ama alichagua, ama hizo ndio zilipatikana.
hapa. Okay, unajua namba ni namba tu.
Hakuna significance.
Siwezi sema tu mbona ya kuchagua 11 ama maybe yeye aliona like capacity yake anaweza toa hiyo 15 bulls na atoe bado 15.
Mm. Mm.
So alitaka zimatch maybe. Sasa hizi number of za nini maize, bags of maize iende na namba ya bulls.
Mm.
So iko 15 15.
Oh, hiyo unga itoshe kila bull moja unga yake.
Yeah.
Kila bull moja unga yake.
Unaona kitu kama hiyo. Ile acha tuassume hivyo.
No, mimi ilikuwa imenihit like maybe ni culture, so I was to research. Nikasema pengine wewe ni msee wa hiyo site unaweza kuwa unajua.
But I'm not that sure. Sidhani kama ni culture. Maybe tu ali decide on that number.
Ah. Mm.
15 cows, 15 bulls, 15.
But kupeana bulls for matanga hiyo ni culture kwa sababu unajua kwa Wajaluo during matanga kuna hizo sherehe zinaendelea.
Yeah.
Na matanga lazima watu wakule. So the best gift unapeananga ni hizo manyama watu wakule wakilia.
Lazima. Najua ni matanga ndio pale watu wamekuja kuomboleza, lakini in as much as tumekuja kuomboleza, mtu akitoka kama jadishi, usi bado itakuwa tena story.
Mm. Mm.
Ah, huko tu kukula, huko sijui nini. Na imagine ni matanga.
Mm. Mm.
So unacheki?
Mm.
Yeah. So matanga lazima tu tena wasee wajipange nini nini hiyo.
Eh.
Wasee lazima food ikue hivyo, umesema hivyo nyama.
Mm.
Yeah.
Because sasa since wewe ni DJ huko kwenu hiyo sides kuna kuanga na kitu inaitwa disco matanga. Ushai attend?
Disco matanga.
Ah.
Like tuseme kucheza kwa disco matanga like kitu kama
Kwanza ku attend alafu pekee sasa ku host ku mix kwa DJ Matanga.
okay. Kuattend, siwezi kataa nisha attend. Hiyo nisha attend, sure.
Ehe. Nataka sasa utuchapie story kwanza hiyo ya hiyo event inaendanga aje? Mzee amedai leo. So kwenu kwa village kuna matanga. So vijana wote wanaitana, how does it go?
Historia ya disco matanga na huko funny inakuwaga funny sana.
Hmm? Eh, tunataka tujue hiyo story.
So unajua hii ina happening hivi.
Mhm.
So mnasikia yeah, actually kitu ubamba sana hata si ile yenye iko mtaa yako.
Mali hujulikani.
Ile yenye iko mbali ile like unafuatanga tu hiyo music hiyo ndo unataka. Unasema, iko mbali msee.
Mali unaweza chafua vizuri.
Hivyo sasa.
Mhm.
So unatokanga na mbogi yako unasema hey, unajua ni aje nasikia sijui ati kuna matanga place fulani, hebu tuseme ni place yenyewe next village, yeah actually.
Next village kwa ile mlima huko. Aha.
Na tena si ati hapa karibu, place yenyewe
Ah, kama kilomita ngapi? For example kama uko Kasarani unaweza enda how far?
kama uko Kasa, tuseme kama kutoka Kasadi, place kama gani?
Eh.
Hebu turudi.
Unaweza fika Tao.
Yeah, kama unakuja hivyo tao sasa.
So unaweza toka Kasarani ukuje Matanga town.
Hivyo sasa.
Mhm.
Unajua hapo ni kama mguu si ati nini?
Ama Ronga, unaweza enda Ronga.
Ama Ronga. Sasa hivyo.
Ah.
Unajua usiku actually ile time yenye kumetulia usiku, unajua sound ina travel mbali sana time kumetulia.
Mm. Mm.
Yeah.
Usiku eh.
So unasikianga tuna wase kuna kuangile kuchochana.
Mm.
Si mbali, ni hapa tu tumefika. Alafu unajua mnapitanga mashoti, mashortcut, shortcut.
Tuende. Eh.
Amfuati hivyo kama gari ati barabara zi.
Mhm.
Fuata mashortcut, mashortcut, umeshafika.
Mnafika.
Mnafika hivyo, uko na rende yako.
So mnakaa mnachapanga job ama how does it go? What's the program?
Oh, like sasa nyi mkienda huko hivyo, actually kama mavijana nyi mkienda usiku, nyi kitu imepeleka pale obvious nakwanga ni madem na kwenda kujibamba.
Ah. Ah. Mm. Mm.
Eh, ni madem na kuisha kujibamba tu, like mnapenda tu hiyo kubanju, unacheki.
Na so mkiingia kwa hiyo village hata kama mjulikani, yani kwa hiyo boma sasa mnakaribishwa tu
So unajua hey, sasa hapo inatanga story mob.
ama
Kuna venye mnaweza collide, like kama mmeenda huko hivyo, obvious pale mmeenda kuchokozana ni madem.
eh. Mm. Mm.
So obvious wale wasee huko hivyo pia wakonge tu wamewacha tu hivyo, hawezi bambika.
Mm. Hawatabambika. Mm.
So pale inakwanga umeenda, ukienda pia uko umejipanga, unajua hizi ndio maana inaitwa disco matanga.
Mm.
So pia uenda tuko umejipanga fiti juu anytime, so kitu yote inatokea.
Uko
Ile vita inatokea, hiyo ndo kitu happen sana.
vita inaweza come. Mm. Watu wanapigana.
Eh, vita juu utacheki msee pale na kademu hivi.
Mm.
Ah, unasema umemezea.
Wewe pia umemezea.
So msee akipotea hivi kidogo, so umejipeleka.
Mm. Mm. Eh.
Maybe umemuitanisha hivi, umempeleka kando hivi kidogo, hey, kidogo umeonekana na wewe si wa huku.
Mm. Vita.
Sasa unajua kwanza kitu mbaya tu, wewe si wa huku.
Eh.
Bro, venye unaweza fanyiwa, hawezi penda. Hawezi penda.
So lazima uende na crew yako.
Enda na crew yako.
Mm. So najua na nimeona walio wametembea huko kuna huko nini Bondo matanga.
Aha.
So disco zitaendelea huko.
Sasa huko unajua hii, unajua hii ni state, hii ni state nini, state funeral.
Eh.
Hii siko matanga ni matanga ya, lakini yeah,
Matanga ni matanga baba. Mm. Ni state yes, but wenyeji pia watafanya vile hufanya.
lazima wafanye hivyo.
Mm.
Kama ni culture ni culture, lakini hii I don't think it happen kama hiyo yetu inakuanga zile za dunda za ushago ushago.
Hiyo yenu ya kudunda nini muziki.
Sidhani itakuwa hivyo.
So since mme travel almost 30 kilometers kwenda matanga, do you like sleep there, mna nini huko mpaka matanga ishe ama mnachapa hiyo siku moja alafu mnarudi?
So tuseme imefika, tuseme imetoka, actually mtatoka after supper, tuseme masaa juu hii kitu watu wengi, okay, parent paro atakuwa leo atienda.
Mm. Mm.
So kuna ile kusneak, utasneak na kusneak hiyo unangojanga kitu masaa 4 saa 5 hapo hivyo, unajua ah, madhe analala, ah, mzae amelala.
Hujakuwa released. Eh. Mm. Eh. Saa 4 usiku ndio una travel hiyo 20 kilometers.
Saa 4 usiku unatoka. So ukitoka hiyo saa 4, actually unajua mnaweza kuwa maboys, tuseme maboys, tuseme mko maboys kama saba, let me acha nitumie tu namba 7.
Eh. Mm, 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 mm.
So mnaweza pata wawili wako na bike, mnabebana, so mnabebana hivyo.
Oh. Eh, by the way siku hizi kuna bike.
Sasa kuna bike ya mnatoka hivyo, mnafika hivyo, nyinyi mnawakilisha, ikifika kitu 3 4 mnapimia, mnarudi.
Mm. Oh, mnarudi.
Ukirudi hivi unaingia kama like kabla mzee amke.
Oh, kama kabla mzee amke tena.
So hata akikuja anajua huyu yeye alilala huko.
We. Mm. Ah, ushachapa sherehe zako karudi.
So mistake inakuanga tu ukifuck up wewe mwenyewe tu, umefika sijui saa ngapi ama kitu imehappen huko, maybe mmepelekwa mbio mbio hivyo sasa.
Eh. Bike imevunjika ama umechapa mangumi umeruja kama umefura.
Sasa hiyo ndio inakuanga shida.
Oh.
Hapo ndio shida kutokea.
So na hiyo muziki nani anakuanga maplay?
Like muziki, oh, okay.
Kwa hiyo matanga
Kwa matanga kuna wale madj wanakuanga wale madj wa home, like wa ushago wale wenye, yeah, lazima wamepigwa kitu.
wamelipwa ama mnalipa ndio wacheze muziki?
Sasa usi wenye matanga ndo anakuanga nayo program.
Au kwa budget ya muziki ya matanga?
Eh, kwa budget ya matanga.
Mm. So next question ni wewe ushaichapa hiyo event
Ah, event ya matanga.
ya matanga? Ah.
Actually sidhani nishapiga event ya matanga, but kuna yenye nishaienda, hiyo ilikuwa ya huyu msee mwenye nakwambia penye nilikuwa hiyo academy, alikuja akapoteza like one of their relative.
Mm.
So nilifanya kwa tent, lakini sasa nilienda kama
Mm. Kama DJ.
niseme tu kama crew wa juu nilikuwa na kama team.
Au timu ya eh.
So pale nilifanya tu kucheza juu sasa unajua uko pale na tuko group, kuna wasee pia kwa hiyo academy.
Mm.
So utamaliza set yako. Obvious unajua, yeah, mwingine pia ingia acheze, mwingine pia ingia acheze, so hivyo.
Mwingine aingie.
Si hiyo siwezi sema ati ilikuwa sijui kukanjwa doa ama nini zi, hiyo ilikuwa tu hiyo msee ilikuwa yeah, ilikuwa family.
So hiyo ya family. But ilikuwa tu huko side ya Kakamega bado.
Yeah, ilikuwa Kach. Ilikuwa tu Kakamega.
Oh. So ilikuwa tu disco matanga tu bado.
Ilikuwa tu disco matanga, yeah.
Mm.
Yeah.
Eh, very interesting.
Aha.
Mm. So back kwa hii journey yako ya usanii. So before kuwa DJ, mahali ulisomea na nini na nini ulichapa usanii yote? High school, primo.
Okay. Oraima. Okay, primary mimi nimesomea tu Kakamega. Kuna hii shule inaitwa, iko actually in the middle of the town. Kakamega Primary.
Kakamega town.
Yeah, Kakamega Primary.
Oh, nice.
Yeah.
Uh-huh.
So nimesoma Kakamega Primary hadi class 7 I think.
Mm.
Nikaenda sasa nikamalizia, ndio nikamalizia Busia, Ushago.
Mm.
So after class 8 nikaingia high school, nimesomea bado Kakamega County, but kuna hii nini high school inajiita Koyonzo Boys.
Mm. Koyonzo.
Sijui kama umeisikia Koyonzo.
Sijaisikia.
Hujatembea Western wewe.
Iko Shinyalu ama iko Butere? Ah, ama iko Ikolomani ama iko
Okay, iko okay, umesikia Mumias ama unajua Mumias?
Najua Mumias East na Mumias West.
Kama unajua Mumias, ah, achana Mumias West.
Hizo
So unajua Mumias, right?
But najua Mumias.
So ukikuwa Mumias, unatoka Mumias unaingia place fulani inaitwa Matungu, huko kina Echesa, Rashid Echesa.
Najua Matungu. Eh, najua Matungu vizuri.
Huko Matungu. After Matungu kuna hapo kanini fulani, alafu ndo ufike Koyonzo. So kuna hiyo shule yeah, Koyonzo Boys.
Hiyo ni boarding.
Yani boarding.
Oh. Ah.
So high school nikapiga hapo hivyo. Hizo 4 years nikamaliza, nikaingia college sasa Kakamega.
Oh. Nice.
Yeah.
So nini ilikuinspire ukasema acha mimi nikuwe DJ sasa si?
Ah, actually kitu kama hii art ni art tu. Before hata nifikirie story na kwa DJ, mi primary nilikuwa nafanya ile kitu kama usanii, like nilikuwa naandikanga tu, najikuta nimeandika nikiwa class 3. Kwanza kuna kitu yenye sijai sahau, nilikuwa najitanga ti ilikuwa Peli Dizi, kitu kama hiyo. So kuna siku nimeandika mistari zangu, nikaenda shule nikaziacha pale kwa table. So hiyo time nilikuwa nakaa na mzae juu madhe sasa alikuwa ameshaenda home ushago. Unajua inafikanga time fulani madhe anasema, "Ah, Mr. Katao, nataka kukaa kwa boma." So madhe alikuwa ameshaenda ushago.
Oh.
So si tunabaki tao na mzae juu tuko shule. Mi na bro yangu sasa. So nimeandika mistari zangu, ile time mzae yuko mi ni hivyo tu nataka niimbe like hivyo. So kuna siku anakuja anazipata anasema bora zisiinterfere na nini nini na academics ya.
Na academics.
So nikagrow hivyo hadi primary bado class 7 hivyo hizi siku za kufunga shule. Unakuta tulikuwa tunapewanga hizo chances like wana tuimbe like ya kufunga yeah, parents na fellow students na walimu.
Represent. Oh, ile ya kufunga, ile ya kuimbia, kupresentia parents. Students, na walimu.
Hatukuwa wabaya, si ati nini.
Kwa hiyo closing.
Yeah.
Oh, ulikuwa unafanya hizo?
Tulikuwa wabaya, si ati nini mzee.
Ka group ama solo?
Kama group.
Oh.
Yeah, na kuna wenye kuna
Yaani mna kwa allowed kufanya tu ngoma zenu.
ngoma zetu.
Oh.
Tulikuwa creative sana. Tulikuwa tunaandika ngoma na hadi ukisikiza unasema, wow.
Oh. Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wase kama wanne. But kwa wanne
Oh, mlikuwa jina ya group ama?
haikuwa group. Like yani kila msee alikuwa na jina yake, hatukuwa tumefikiria itakuwa like group moja.
Oh.
So atasema ni usanii tu.
Ni usanii tu. Na nini na nini kuja.
Unacheki.
Yaani unakuja mna present pamoja ama wewe ukimaliza mwingine anakuja yake.
Huyu akimaliza huyu anaingia. But sasa kama mimi nilikuwa na boys wangu tulikuwa tuna okay, jina yetu si sikumbuki, ilikuwa class 7. But sasa si tulikuwa wawili. Hivi sasa yeye naye aliamua kuwa director, video director.
Oh.
Sasa yeye ni video director. But tulikuwa wabaya. Alafu kwa wengine wenye wamebaki, mmoja naye si okay, sija tangu tumalize primary tuli lose touch, so hatuja catch up hivyo sana.
Oh.
Sijui venye anaendelea. Na kuna mmoja bado yeye anaendelea na usanii. Actually anajiita Sila J ama Silas J, kitu kama hiyo. Yeye anapiga usanii bado.
Oh.
Yeah, so hiyo ilikuwa primary.
Hiyo ni premo.
Hiyo ni Raima.
Wa.
Sasa nikiingia high school, high school bado nilikuwa napenda bado hiyo story na kuimba tu.
Aha.
Sasa hapo unajua ukiingia high school unapata una mix na wase different. Kuna wase wametoka Nairobi, wametoka wapi, we bado ni mse wa Kakamega, Busia, unajua bado kuna venye uchanuka sana.
Swag yako ni ya huko wase wanaleta energy.
Sasa wase wakikuja, unajua wanakuja na different nini. Kuna like wase wanakuja unapata unasikiza ma hip hop, mani R&B, so unakuta pia unataka uflex na wao, unaanza kunini hivyo.
Yeah. Yeah. Unalearn hizo culture zao.
Unaanza kusikiza sijui akina Nicki Minaj, akina nani. Unakuta juu pia wewe ni mse unapenda music, hizi stuff zinakuingia, unacheki.
Oh. Unalearn.
So unaanza kuandika music kama za wase wa hip hop, unacheki.
Yeah.
Yeah. So bado nilikuwa naendelea na music, lakini sasa nika change hiyo genre juu primary ilikuwa ile kind of bongo. So pale nimechange genre, yeah, kitu kama hiyo.
Zouk.
Nimechange genre.
So sasa hiyo umekuja sasa hip hop.
Unakuja hip hop, unataka kuwa hiyo class, yeah. So ilifika form 3. I think ndo niliona mimi yo napenda music lakini this is not my thing.
Oh.
Yeah, napenda music but this is not my thing.
Ama ilikuwa crowded. Unajua pia high school kila ama ndile tu ulifeel mimi
Ama okay, si hata ilikuwa nilifeel tu si kitu yangu juu kuna time niliattend event fulani na nilicheki venye kuna DJ alikuwa hired. Kitu alifanya actually si ati niliattend. Huyu DJ alikuja shule yetu, yeah.
Event fulani.
Yeah, ilikuwa event fulani. So venye alifanya pale mambo zake bro, mimi nilikuta tu nikasema actually hii this is what I want.
That's what I want.
Hata after event nakumbuka nilienda kaongea na yeye, tukabonga tukabonga.
Ni kitambo bado nakumbuka kila kitu aliniambia. Actually alikuwa anajiita DJ Flex. Sijaimfuatilia hivyo, so sijui venye anaendelea.
Vile aliendanga.
But I think alikuwa anajiita DJ Flex. Yeah. So mi nilibambika sana tu na hiyo story.
Akakuguide.
Yeah.
Oh.
Yeah.
So alikuguide aje?
Sasa akaniambia, okay, kitu we fanyaje? Tunakuwa kwa form 3. We ukimalizana na story na shule, tunaweza tafutana. Actually after nilimaliza tulitafutana, lakini sasa naweza sema kuna saa zingine unajua also grow. Mtu ataanza kupiga mablue kama akatae kufanya, but mimi sasa nikaingia academy.
Eh. Academy.
Before hata niingia academy nilipatana na boys fulani, nilitafutana na DJ fulani tu, like nilikuwa nafanya vitu zangu, nikaenda page fulani nikacheki, kuna boys anajiita DJ Cobra. DJ Cobra. Sasa hii ni jina kubwa. Hata amecheza Dubai imekuwa last week ama. Yeah. Yeah. So yeah, manzi ya tu catch.
Ameanzia tu hapo catch.
Ah, yeah, manzi ya Kisumu ndo kuja catch.
Oh.
Yeah.
Oh, nice.
So nikabonga naye nikamwambia, bro, mi hii kitu huwa na feel na like na feel naweza fanya DJ na ni kitu ni passion, nataka kuwa DJ. Wewe unaweza ni help aje? Akaniambia fanya aje, wewe uko wapi? Nikamwambia niko Kakamega.
Hapo ni kwa DM tu.
Hapo DM tu.
Facebook ama wapi?
Ilikuwa nilitafutana na, okay, nilimpata FB tukaongea, akanitumia namba, so tukakuja WhatsApp.
Oh.
So WhatsApp tunabonga nini nini, akaniambia okay, wewe fanya aje, unajua club fulani penye hiyo club ilikuwa inajiita Scotch Baron, yeah. Nikamwambia yeah, najua, kuja jioni hivyo.
Oh.
Ah, nikaona hii I can't miss this.
Hivyo tu. Wa?
Hiyo jioni bwana, mimi nikafanya mambo yangu ya nini nini, nikaishia. Actually mtu akikwambia kitu kama hiyo unajua unatakanga hutaki kumiss. Hata sikuenda jioni.
Eh. Eh.
Mimi nilitoka mtaa sijui saa 8 after two lunch.
Eh.
Katoka nikafika hiyo club nikaicheki, unajaribu kuketi unashangaa jamaa hafiki. Lakini unajua yeye ana work na time yake, anajua time yake.
Na time, eh. Yeye ni anataka kuja jioni, jabu jioni usiku.
Yeah. Nikapiga maraundi zangu tao nini nini nini, nikirudi bado hayuko. Ah. So ndo nikakuja. Nilikuwa naisha hivyo kumcheki like sasa niko napanda stairs juu. Okay, hii club ilikuwa imejengwa design yenyewe, DJ hiyo booth ya DJ iko juu.
Iko juu.
So napanda hivi ndo nikacheki msana ni aniambia, anagonga nyuma. Ah, wewe si ukitembea unaangalia nyuma unaweza nyongwa, kuangalia kumbe ni boys.
Wa?
Yeah. Tukafika tukabonga, kabonga nini nini, akaniambia okay. Hapa hivi siwezi kuwa sure ati nitakufunza kila kitu, but hapa nataka ulearn by observing kwanza, then nitakuguide venye academy unaweza enda. Sio siku ilikuwa tu hiyo tu kujanga tu, mimi nakuja na cheki vitu anafanya nini nini, ananiambia hii ni to fulani, kitu fulani, ndo kitu fulani ndo. So akimaliza show yake tuseme saa 9 huko hivyo wasema mfunguka club, ndio anaanza kunifunza hizo vitu.
Oh, alikuwa patient.
Ananipatia hata time ya ku nini pale, yeah, pale inabidi patience.
Hata ya kuguza hiyo kitu. Ah.
Lazima tuongoje hizo matime
So uliingia akianza pengine saa 4 mpaka 3 am bado ulikuwa hapo.
mpaka 3, yeah, uko tu pale.
Wa, unaangalia tu.
Wewe unaangalia tu kwanza, si kuangalia tu juwezi ka hivyo. Inabidi umekujako na mfuko pia iko sawa, umshikie hata bia mbili, unacheki?
Ulimrushia tu bia mbili. Actually that was my next question.
Yeah, unamshikia kwa at least hiyo unajua unapata mtu hiyo moral, yeah.
Akaona umejipanga.
Atakusaidia actually.
But walikuacha ukahang up around the booth hiyo time yote?
Yeah, hapo alikuwa ananiallow.
Oh.
Na chill pale nyuma yake nini nini, hata saa ingine anaingia tu kwa booth yako anafanya mambo yake, mimi niko hapa kando hivyo hivyo. Mpaka nikaanza kulearn, so yeye akanirefer kwa hiyo academy nakwambia inajiita Cube Events.
Cube.
Cube, yeah. So juu ni passion na pia nilikuwa nataka kulearn hii kitu. Wewe usikii hii Cube Events ilikuwa actually fee ilikuwa 25K ama. But naweza kuambia sikulipa 25, nilipa 12K.
Eh?
Before hiyo pesa ishe nilikuwa wameshaanza kunipatia show like kama hii, kuna event mahali naenda na fungua set vitu kama hizo.
Ushaiva. Ah. So ulikuwa hiyo passion ilikuwa juu sana, ulipractice na wao nini nani?
Ah, passion ilikuwa juu, passion ilikuwa juu actually. Nilikuwa nimetaka tu like hii kitu, yeah.
Ah, that's interesting. So uliachia hapo kwa 12K ukakuwa umeanza shughuli.
Kwa 12K nilikuwa ni juu sasa hata nitaongeza pesa ya nini na kila kitu najua.
Au ushajua?
Eh, naongeza do ya nini?
Hata unaanza kufunza wageni.
Tukienda event unakuta mimi ndo nafungulia DJ, maybe guest, yeah.
Ah. DJ main. Oh.
Yeah.
Na ukienda kuwafungulia hivyo wanakulipa? Are you given something?
Yeah, sasa unajua juu hii ilikuwa ni sound stage nini nini, so tukienda pale si ndo tuanza tuseme tupange stage, tu set kila kitu.
When una set? Ah.
Alafu tucheze. So hapo mimi naweza sema walikuwa wanalipa maybe do ya kuset hizo vitu. Sidhani kama walikuwa wanalipa do ya DJ.
Hiyo kazi ya mkono.
Yeah. Unacheki at first.
So by the So at what points pengine ulianza kulipa kama DJ?
Sasa kulipa kama DJ ilikuwa kuna time Kuna time hii shule hii kampuni inajiita Must Muliro. Walikuwa wanafanya, ilikuwa Freshers Night ama ndo nini? Yeah, I think ilikuwa kitu kama hiyo. Hiyo time nakumbuka X-Ray, Meja, Eric Omondi, Ubeti Kiela walikuwa wanakuja hivyo. So time tukaenda ma DJ, okay, ma DJ wa Kakamega wote walikuwa wamekataa, wataki kucheza huko hivyo juu walikuwa wanasema Kibu Events like ati hawafiki bei ya DJ, nacheki.
Hawalipi vizuri.
Eh, hatuwalipi fiti. So pale nilikuwa mimi na boy fulani anajiita DJ Kenrose. Actually ndo aliniintroduce kwa machine, ndo kwa mwalimu, au niseme kama mwalimu, ka trainer. So ikakuwa juu hawa wameringa juu wanajiona masuperstar, of which okay, si hata wanajiona, walikuwa masuperstar actually.
Walikuwa big hiyo time.
Walikuwa big, yeah. Sasa akasema fanya aje? We tuende juu kuna pia wale mastudio wamekuja pale chini chini, walikuwa bado wanajifunza, lakini at least wanaweza fanya kitu.
DJ,
Hao wacha wafungue. Wakifungua mimi nicheze, alafu hapo baadaye Kenrose atamalizia.
Wewe chapa. Huyo mwenzako tu bado.
Hiyo mwenzangu. So si ilikuwa hivyo, wakafungua, mimi nikacheza. Sasa juu Kenrose alikuwa experience sana, yeye ndo alicheza na wasanii, alicheza na X-Ray na akacheza na Meja. So hiyo ndo time nilipo kama DJ like na hiyo kampuni ya kwanza, yeah.
Gig yako ya kwanza. Oh. Oh, sio kampuni ilikuwa inaorganizia gig bado.
Hiyo ndio ilikuwa ina organize gig, yeah.
So huko Kachi hiyo ni kampuni kubwa ya events.
Ah, inajaribu lakini sidhani kama ni kubwa juu competition pia inakuanga high. Kuna ingine imekuja though si ya Catch, ni ya I think ni hapo Kisumu ama Migori, somewhere hapo. Kuna hii kampuni inajiita, I think unaweza kuwa umesikia Izon. Izon Entertainment.
Nimeiona LD I think.
Eh, Izon. Ah, inasumbua sana, inachukua kazi karibu zote za Kakamega.
Juu wako na equipments nini na nini.
Alafu unajua inategemeanga pia wewe like kuna handle aje ya clients ama customers, yeah.
Oh, wako professional.
Yeah, professionalism. Hivyo sasa.
Na sasa nikuuliza hiyo industry ya hiyo entertainment huko Kach, Kisumu, LD, iko na nini yake peke yake. How is it to compare na Nairobi?
Compare na Nairobi. I mean naona Nairobi nayo Nairobi like vitu naweza sema ziko more nini, like ndo naonanga wasee wanakimbilia nai juu wanaonanga Nairobi kuna growth, like Nairobi uta grow. So siwezi compare hiyo entertainment za huko like na Nairobi, hiyo industry. Like but kuna kama umeanza na huko, umetoka na huko ukiwa from any nothing. Unajua unaweza grow. Lakini huwezi sema tu ati umeanza hivyo, lazima utakuja mjini. At least Nairobi kuna hiyo high chances of growing juu na meet wasee wengi. Na unajua msee hakujui ni anakuanga rahisi sana kukusaidia kushinda msee anakujua.
Mwenye anakujua, yeah.
Kwanza hii DJing hii industry tu kuna kuanga na hiyo sijui kama ni hatred ama ni jealousy ama nini.
Ah.
Msee kukusaidia si rahisi.
Gatekeeping.
Yeah, sure.
That's why ma DJ, but ma DJ ni wengi siku hizi.
Ni wengi sana, yeah.
Basi wale wakubwa wanafungia wadogo.
Yeah.
Oh.
Ni kitu iko.
Yeah. The reason why nimeuliza industry ya huko, niliona ukienda mtu usanii wa huko akienda organize events, Kach ama LD, hii event huko inakuwa kubwa sana.
Inakuwa bigi.
So sijui kama ni mafans wengi wako huko ama
Okay, huko I think ni kitu unajua wale wasee wengi, naweza sema unajua wasee wengi wa huko chini na wanatakanga kuexplore. Naweza sema hivyo, wanataka kuexplore.
Oh. Ama anataka kuexperience hawa wa nje.
Wanataka kuexperience pia wasee wa nje.
Oh. So akisikia msee wa Nairobi amekuja na events,
Eh, hivyo. That's why msee akitoka huku ameenda hivyo, lazima tu kutaja.
oh, lazima kutaja.
Eh, lazima tu kutaja. Lakini wewe wa huko hebu
Juu kuna time niliona Obinna alikuwa na organize event, kulikuwa na beef fulani ya wasanii wa huko.
Hata nilichekia story.
Wakimwambia sijui nini.
Yeah.
Oh.
Nilicheki si ni yenye alikuwa ameendanga ilikuwa ya ule dem FB ama yeah, dem wa Facebook.
Sijui ni homecoming ya yule msichana. Demo wa Facebook, eh. Oh.
Nilicheki.
Okay. So at what point will you cross from now Kach to Nairobi?
Ah, kitu ilinitoa Kach kuja Nairobi actually haikukuwa story na DJing.
Sio
Juu nilikuwa nimesha take a break. Yeah, kuna time nilifika nikasema nilitaka break juu unajua pia nimeenda shule na kuna pia hizo makaratasi nini nini pia unataka nisomea Kach.
Shule si ulisomea Kach? So ni job ulipata huko?
So yeah, nilipata job Nai.
Oh.
Yeah.
Uko field gani?
Okay, nimefanya electrical engineering ya diploma.
Okay.
Yeah.
So job ndio ilileta Nairobi.
So job ikanileta Nai, ikakuta kubalance kidogo juu inafaa ufike hivi at least usettle kwanza. Uoneshane kwanza you are capable of this job. So itabidi vitu zingine yeah, itabidi umezieka aside kiasi.
Ufocus.
So si ati nimeacha, ni ile tu niliamua kutake a break, a short break.
Ni kweli.
Of which bado lazima, unajua art ni kitu haiwezi kutoka.
Haiwezi die off.
Yeah. So ni kitu bado naiplania, lazima nirudi tu.
So job yako ni kama iko demanding sana.
Okay, siwezi sema hivyo juu sipendi hiyo story ya sijui ati 8 to 5 ama nini. Nimeamka mapema kukimbizana na gari ndo nisichelewe, niingie kazi 8, nitoke 5. Okay, it's not my thing, but situation inafanya. So niko pale.
Lazima utafute riziki.
Yeah, utafute. So ukishapata, si unarudi the other side yenye unapenda.
Back to the talents.
Yeah, talent.
So sasa kwa keja uko na hizo decks?
Sina deck sahi. But hiyo ndo plan yangu.
Eh, wewe ulitoka ukatoka kabisa.
Si kutoka kabisa, hiyo ndo plan yangu actually. Nikirudi hivi, hiyo ndo kitu ya kwanza lazima, hata before nirudi, hiyo ndo kitu naplania. Inafaa ni hata si deck pekee nataka juu nishafikiria kukua tu na my own sound.
Oh.
Sound tu so unaweza hire sound. Yeah. Kama umeni hire nakuja na kila kitu yangu.
Na kila kitu.
Yeah.
Eh, by this time biashara sana inakuanga fiti.
So hiyo ndo kitu yani nasemanga nimefikiria tu hivi.
Uko na passion nayo.
Yeah.
Nataka kuwa mse wa event management.
Events management.
Oh.
Yeah.
Anyway, back to hiyo DJ. Hiyo nightlife ya DJ inakuanga aje?
Nightlife.
Oh. Hii perception zima DJ wanapenda na madem, ma DJ wengine ni walevi.
Pale bana. Pale unajua.
Sasa since wewe ni DJ, hebu tuambie how is the life?
Okay, unajua once wewe ni DJ, kuna tu ile life tu ya superstar. Unataka tu kukaa ki-superstar like kind of life. So hiyo unajua ina attractingi kila mtu itam attract.
Yeah.
Yeah. Hata kaa si dem pekee, kuna jamaa tu anakuona, hey, huyu jamaa hii lifestyle yake manze mimi inanibamba tu.
Iko fiti.
Like iko tu fiti.
Ako pale mbele ameng'ara fiti.
Ako pale mbele like kila kitu anaona tu like vitu zako, hiyo attention nini nini.
Attention.
So kuna perception unasema sijui wanapenda madem. Sijui watu wengine wanasema sijui ati ma DJ ni maplayer ama vitu gani. Which okay, kila mtu anakuanga na mseme nini. Okay, tuko different. Mimi naweza kuwa niko kwa hii field, but venye nafikiria si venye unafikiria.
Ni personality ya msee.
Mimi niko hapa nataka hii do maybe inifanyie kitu fulani.
Yeah.
Si ati nitoke hapa nimechukua hii do hapa hivi, nimepata hii gig, nimepiga hiyo shughuli, nimepewa do, alafu nimeingia hapa hivi kui waste yote, ama tu nimetoka hapa hivi nimepeana kwa demo zi. So watu kwa different. Kuna wale by the way atatoka pale, amaliza gig, amepewa, amekanjwa do zake. Atatoka hivi amepatana na mdem, obvious dem anataka DJ, si pia ati dem ni like ni peng tu.
Yeah. Yeah.
Of which we pia kama lazima uta waste do.
Utawest dogo.
So lazima tuwe mwenyewe we ni nani, like unataka nini.
So ni discipline ya msee.
Yeah, discipline ya msee. Actually discipline, you know the right word. Discipline.
Na vile wasanii wanakuanga na kwa gava kama MCSK, Prisk, DJ wanakuanga na bodi yao?
DJ.
Oh. Ama union ama nini?
Actually kitu nishasikia, okay, yeah, ile ya like main countrywide sijasikia, but kama sisi wale wa catch tulikuwa na hiyo union yetu.
Group mnaregister kabisa.
Kama tu ile yenye mfanya tu kuregister like in case of anything mnaweza come up for this guy. Yeah.
Hiyo ni welfare.
Sema yeah, welfare. So haikuwa union.
But ile tu ya kupigania, for example, rights za DJ in case kitu happen kwa gava.
Yeah, kama msikie venye iko na ya wasanii ya DJing by the way hakuna bro.
Eh.
Yeah, ama sijasikia.
Okay.
Yeah.
Yeah, because anyway, tutasearch tujue. Ama DJ wanakuwa members wa MCSK.
Hiyo. Zi.
Eh.
Hiyo zi.
Juu kuna DJ wale wanatoa ngoma.
DJ anatoa ngoma.
Eh, kina Mfalme.
Sasa hiyo basi ya mama tu kukua kunini, kumultitask, kukua tu, yani ni msee multi-talented basi.
Ile design ya DJ Khaled.
Yeah. DJ Sadiq.
Design kama ya DJ Khaled.
Oh, but ni kadhaa.
Si ma DJ kadhaa wametoa mangoma.
Ni ma DJ kadhaa. Ma DJ kadhaa.
Okay.
Wengi, yeah. But the union.
Na is it possible, unajua sasa kukuwa DJ na kuwa na family. Unaweza comment aje hiyo story? Is it so?
Kwa DJ na kwa na family. Okay, naweza sema, okay, unajua kuna wase wamechukulia hii DJing like full time career. Na kuna mwenye amechukulia kama hobby ama tu just part time career. So kuna huyu msee amechukulia kama full time career. Yako pale anataka alipe bills zake. Okay, ulikuwa umeuliza history ya DJing na family, right?
Na family, yeah.
So hapo hivi unajua kuna venye, okay, kuna msee anafanya DJing for like kama hobby tu ama part time job, na kuna msee amechukulia serious like ni full time job kama career.
Yeah.
So unajua msee amechukulia kama full time job. Inafaa alipe bills zake, inafaa watu waende shule, inafaa like kila kitu i move smooth, but hii do inatoka wapi? Kwa DJing. So lazima ako tu na discipline, ata focus.
Ata focus.
Lazima ata focus juu anajua ako na family to feed. Ako na like vitu mob zinafaa afanye vitu zake zisonge mbele. So lazima tu atajituma. Na
Na dem huyu wife akiona unarukiwa na mademu huko nini? For example, kama ukihost event kama The Bag.
so this
Mademu wamesurround hapo nyuma. Wife anasema, "Rada ni gani baba?"
Okay, si anajua hii ni part of your job. Na si anajua ako pale nyuma ndo upate hii do. So ni discipline tu yako, usi like usikule mse mwenye pia una
Unarukia.
yeah hivyo sasa. Wewe uko na discipline tu, jua hapa niko job, like this job. Yeah, au mademo wako hapa ni mapeng, yeah. But sasa mi niko hapa juu ya nini?
Ni mamodel wako job.
Yeah, mi niko job.
Okay.
Nikiwa job nataka nini? Nataka do zangu. Nitoke hapa ndio nifanye mambo yangu, unacheki?
Ndio nifanye shopping.
Yeah.
Hiyo ni fiti.
Yeah.
So tukimalizia, watu wakitaka kukufollow, wakingoja journey yako wanaweza kufollow wapi?
Mimi social media platform zote ni King Cyco. Yeah, IG King Cyco, Facebook page, niko na page King Cyco. TikTok bado ni King Cyco.
Okay.
Yeah.
Punchline ya mwisho tukimalizia.
Okay, punchline ya mwisho. Okay, punchline haikuingia wasanii.
Anyway, mazee. That's today's episode, mazee. Thank you for watching this far. Make sure msubscribe na umewatch na umesupport King Cyco, au sio? Till next time.
Kabisa.